Mtu wa Mungu, inawezekana dakika hii ukipiga picha ya maisha yako, unapiga picha unaangalia kuna mashambulizi mengi yanakuja. Wawe ni watu wa karibu, ndugu zako, watu ambao muda mwingine uliwaamini, au maadui tu wengine ambao wametoka mbali. Inawezekana ikifika hali hiyo umekuwa ni mtu ambaye unakata tamaa, unachoka, unajiuliza maswali, hivi Mungu kwa nini kaniacha? Lakini leo nataka nikupe habari njema ya Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema hivi kwamba hakika watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Lakini ukisoma Isaya, Mungu anakuambia hivi kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakao kunena kuwa wewe ni mkosa utahukumiwa kuwa wenyewe ni mkosa. Lakini ukiacha hayo yote, Mungu ametabiri haya usiku wa leo, jioni ya leo na mchana wa leo, asubuhi ya leo kwenye maisha yako. Ukisoma Hagai 2 kuanzia mstari wa 22 mpaka 23, Mungu mwenyewe anakuambia hivi kwamba nami nitakipindua kiti cha enzi cha falme, zile falme za giza, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitayapindua magari na hao wapandao ndani yake. Farasi na hao wapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake. Nataka nikwambie uhakika, mtu wa Mungu, upanga wa ndugu za maadui zao watapigana wao kwa wao, hawatokuja kwenye maisha yao. Wanaotaka usitajirike, usiwe tajiri, watashindwa kutajirika wao, lakini wewe utatajirika. Wanaopambana ili wakushushe utoke kwenye level ya watu watakaopata mtoto kirahisi, ukose mtoto, wao watakosa wao, lakini wewe utapata maisha yako. Kila upanga ulioinuliwa juu yako utajihukumu wenyewe huko huko, lakini wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Hagai 22, 23 inayofuata mstari wa pili anakwambia katika siku ile ambayo ni siku ya leo, asema Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe Zerubabeli, sasa wewe mtumishi wangu mwana wa Shealtieli, asema Bwana, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Na mimi leo nataka nikupe uhakika, Mungu amekuchagua. Inawezekana una maswali mengi, hivi Mungu kweli ananipenda? Mbona napitia changamoto? Mbona vikwazo vinaniandama? Lakini wewe amini kwamba Mungu leo amekuchagua, amekupa pete yenye muhuri, pete isiyosahaulika kwenye maisha yako. Atakuwa upande wako, atatuma malaika zake wakutangulie, na kila sehemu utakakokanyaga na kupa uhakika, kila atakayechota nyayo zako, kila atakayefanya kibaya, kila atakayewaza kufanya jambo baya kwenye maisha yako, hatoweza kustawi, hatuweza kufanikisha lengo lake, kwa sababu Mungu akishakuchagua ina maana atakulinda na malaika zake uingiapo na utokapo, ina maana atakufanikisha. Na wewe leo amini neno hili kwamba Mungu ameshatenda jambo kubwa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie dakika hii, historia ya maisha yako imeshabadilika na Mungu ametia muhuri wa neno lake kwenye maisha yako, na wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu anakupenda sana. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.